Naenda kwa mada. Naenda kwa mada. Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga amesema pesa ya CDF itolewe kwa wabunge.
Order, order, order.
Sasa nyinyi akina nani mkatae? Na Raila amesema itoke hapo. Wache itoke hapo Raila. Hiyo pesa unataka ushikilie huko juu ndio utupee, ni sawa. Sisi hatuna shida. Raila achukue hizo pesa ya wabunge apeleke huko juu. Na saa hii mmeona kwamba kuna wabunge ambaye ni corrupt, na hao wabunge tunawajua.
Order, order, order. Order, order, kuja hapa, kuja hapa.
Kuja kwa floor. Si ndio hawa sasa? Si ndio hawa sasa?
Masai anatuambia eti baba achukue pesa. Baba achukue pesa kama nani?
Si awagawie?
Kama nani?
Si agawie? Kwani wewe hujui president ni nani?
Iko na shida?
Mimi nashangaa sana mtu anasimama hapa ajui Raila ni nani. Ajui president ya Kenya namba 2 ni nani, namba whatever. Raila Odinga ndio mwanzilishi wa hii nchi. Yeye ndiye alianzanga hii Kenya. Alafu
Order, order. Yako kwa corruption. Hapo kwa nini? Hapo kwa mada ya nini? CDF.
sisi kwetu tunasemanga usiamushe, amusha ngoro ya ng'ombe ile imekonda, lakini ya binadamu ukiamusha inakuamukia. Sasa Raila ameshika hao watu, sasa saa hii wamenona nona kama nguruwe, wameamukia Raila. Mimi nataka niwaambie, muachane na Raila afanye kazi yake. Raila Amolo Odinga is always right. Kama wewe unaona Raila afanyi vizuri, si uende usae baba yako akuja akuwe mzee ufuate. Raila wetu ndiye amesema pesa ya CDF itoke hapa chini iende juu. Ameona tatizo. Kitu yenye Raila anaweza ona leo, wewe huwezi ona. Raila anaona kitu mbele, miaka 20 iliyopita mpaka miaka 20 inakuja.
Order, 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 order.
So mrelax, Raila Odinga apange Kenya. Mimi nilisikia wakisema huyu William Samoei Ruto alikuwa mtoto wa ODM. Na sasa mnaona hii uongozi mzuri ile yenye Ruto ako naye ni ya wapi? Unaweza kuja hapa usimame utuambie hii uongozi ya wapi? Uongozi mzuri sana kama hii. Hauwezi tuelezea. Tuliwaimbia, baba yetu akasimama akatuambia tunaenda Canaan, sisi tukamfuata, nyinyi mkasema hapana, Kanani yenu sijui ndio, si ndio hii Kanani yenu tunaishi naye. Na hii Kanani yenu tuliweka sign ni mzuri zaidi. Na tumekubali hata unga iende 500,000. Sisi hatuwezi, sisi tutanunua. Tuko na pesa bwana. Kama tunaweza shika Wakisii, sasa hii shilingi 500 ya unga. Mr. Speaker, tuambie hao Wakenya ukweli. William Samoei Ruto ndio kusema, na Raila Amolo Odinga amesema ni mweupe kama pamba. Wewe unakuja unapiga piga hapa mdomo ati unafanya hivi one time, tutakula hizo vidole zako. Lazima mkubali William Samoei Ruto ni mzuri na anafanya kazi yake vizuri na anatengeneza mambo yake vizuri. Sasa hii mumeona ameambia wazungu waje, kujeni hapa Kenya. Adam alisikwa hapa Kenya. William Samoei Ruto tu ndiye anajua. Na sasa nyinyi mu relax. Wazungu watoke huko majuu wapande ndege wakuje wakwame hapa Kenya. Wakikwama hapa Kenya wanatuletea dola kutoka huko majuu. Nyinyi mko na akili kama hiyo ya kuleta wazungu hapa kweli? Na Ruto anasanya wazungu kutoka majuu analeta Kenya. Alafu mimi nataka niambie huyu jamaa anaitwa Rigathi Gachagua. Gachagua wakati alikuwa ndani ya serikali, hakuna siku alituwahi tuambia.
There is commotion here. A lot of time is wasted.
Order, order, order. Wait.
Kenya inaenda kuwa mzuri zaidi, na watu watakuja kupenda Kenya ya William Samoei Ruto na Raila Odinga.